Basi kama nilivyotangulia kusema, nilimiliki hayo majini, na baadaye nataka niseme kwamba wale majini walinitumikisha katika kazi zao, lakini baadaye nilikataa kufanya ile kazi. Nilivyokataa kufanya ile kazi, nikang'ang'ania biashara, zile biashara zilikufa kabisa. Baada ya kuwa zimekufa zile biashara, mimi niliishi maisha magumu sana, nikaishi katika changamoto kubwa, mambo yangu hayakuwa mazuri. Basi mimi baada ya kuwa nimeona changamoto nyingi, maana niliwahi pia kumiliki kitu kinaitwa chuma ulete, na wakati namiliki hii chuma ulete ilitokana na kwamba baada ya kuwa nimefilisika kwa biashara zangu zile, mambo yamekuwa magumu, maana nimekataa kufanya kazi ya kiganga. Baadaye maisha yakawa magumu. Nikakutana na rafiki yangu ambaye alikuwa anamiliki fedha, na huyu rafiki yangu akanishawishi maana yake kwamba tuende kwa mganga. Nikawa nimekubaliana naye. Baadaye ni kweli na mimi nikashawishika, nikawa nimeenda kwa mganga sehemu moja wanaita. Nikiwa kule kwa mganga niliingia katika mikataba pia hiyo migumu, lakini mwishowe nilipata mali. Lakini pamoja na kwamba nilipata mali, mali zile nikazipata kwa masharti. Nikapewa masharti magumu sana, na masharti niliyopewa ilikuwa ni pamoja na kwamba ili niweze kumiliki utajiri ule, ili niweze kuwa tajiri, nilitakiwa nimtoe mtoto wangu. Wakati huo tayari sasa nilikuwa nimeshaoa, maana baadaye nilioa, nikapata mke, nikapata mtoto wa kwanza, nikapata mtoto wa pili. Sasa nimeingia mkataba wa kupata zile mali kwa njia ya chuma ulete. Na kwa wale ambao wanakumbuka, kwa wale walikuwa wakazi wa Tabora na wakazi wa Urambo na hasa Usoke, mimi nilikuwa namiliki paka magari. Nilifika mara nikamiliki magari kwa njia hiyo sasa ya chuma ulete. Lakini kwa sababu walinitaka kwamba nimiliki mali zile nikiwa nimetoa sadaka ya kumtoa mtoto, baadaye mimi nilikataa. Lakini mwisho wa siku mali na zenyewe zilianza kuteketea, nikajikuta kwamba nimeanza kupoteza mali moja baada ya nyingine. Sasa nachotaka niseme hapa ni kwamba ni ilitokea nini baadaye mimi nikaja kuingia kanisani. Ni kwamba baada ya zile mali kuwa zimeteketea, naona zinateketea kwa sababu hiyo chuma ulete haifanyi kazi wakati huo.
Na zilikuwa zinateketea kwa mfumo upi sasa?
Zilikuwa ile chuma ulete zilikuwa zinateketea kwa mifumo kama ifuatavyo. Baada ya kuwa mimi nimetakiwa kutoa sadaka ya mtoto, maana yake kwamba mwanangu wa kwanza ambaye nimemzaa kwa huyo mke niliyemuoa, na mke huyu nilimchukua kule Dar es Salaam, na wakati huo baadaye, kumbuka, baada ya kumiliki sasa chuma ulete, nilihama nikatoka kuishi sehemu za Mwanza nikaenda kuishi kule Dar es Salaam. Kwa hiyo nikiwa kule Dar es Salaam ndipo nikaoa huyo mke, na mke huyo tukapata watoto wawili kama nilivyosema. Sasa na mwanangu wa kwanza ambaye mganga alinitaka nimtoe sadaka. Kwa hiyo nilivyokuwa nimemkatalia mganga kumtoa sadaka yule mtoto, ndipo mali zikaanza kuteketea. Zilikuwa zinateketea kwa njia gani? Namba moja, ile chuma ulete ambayo nilikuwa nikiitumia, naenda kuchukua fedha kwenye maduka ya watu na hiyo chuma ulete, naenda kuchukua fedha kwenye masoko na maeneo mbalimbali kutumia hiyo chuma ulete. Baadaye ile chuma ulete ilikufa, ikaacha kufanya kazi. Kwa hiyo mali zikaanza kuwa zinaisha, maana kwamba nikawa sina kitu cha kuingiza. Na majengo ambayo nilikuwa nimeanza kujenga, kwa mfano pale Usoke nilinunua nyumba, lakini pia nikaanza na kujenga nyumba, nilifeli kila kitu na ile nyumba nikashindwa hata kuimalizia, chuma ulete ikawa imegoma. Kwa hiyo mali zilikuwa zinabebwa, maana yake zinabebwa na huyo aliyenipa hizo mali, maana yake kwamba alikuwa anazibeba kwa njia ya mimi kupata hasara, kwamba kila ninachokifanya kilikuwa hakiendi. Mwishowe nilishirikisha jamaa zangu wa karibu, na wao walikuwa wakimiliki hizo chuma ulete, wakaniambia kwani shida ni nini? Wakanitaka na mimi nikubali tu kwenda kumtoa mtoto. Baadaye na mimi nikashawishika, nikakubali kwenda kumtoa mtoto. Lakini kabla sijatimiza lengo la kumtoa mtoto, nilikwenda tena kwa yule mganga nikamwambia niko tayari. Yule mganga akaniambia kama uko tayari kumtoa mtoto, basi ninaweza nikakuruhusu angalau chuma ulete niruhusu ikupe hela kidogo, halafu umlete mtoto. Hasa kumbe wakati huo mimi nafanya hayo mambo, mke wangu ambaye ndio mama watoto wangu, ambaye ndio mama mchungaji mpaka leo ninavyozungumza, kumbe alikuwa amekwisha kunistukia kwamba mbona huyu mtu sielewi kazi anayoifanya. Kwa hiyo akawa anatoroka mimi nikiwa sipo, anaenda kwenye nyumba za maombi pasipo mimi kujua. Kumbe anaenda kule wanafanya maombi, Kumbuka mimi ni wakati huo niko na imani nyingine, lakini na yeye alikuwa na imani nyingine. Yeye mke wangu kifupi alikuwa yeye ni wa imani ya Kikristo. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kwenye maombi pasipo mimi kujua, na mwisho wa siku wamefanya yale maombi kwa muda mrefu kwa siri, mimi sijui. Sasa baadaye mimi nikaja kushawishika sasa na kwenda kwa mganga. Wakati namchukua sasa mtoto nimpeleke kwa mganga, kumbe yale maombi ambao mke wangu alikuwa akiyafanya akishirikiana na wale watu wa maombi pasipo mimi kujua, yakawa yamevunja zile nguvu zote. Mwisho wa siku yule mganga hakumaliza muda mrefu akawa amefariki. Alivyokufa yule mganga, maana yake nikawa sikutimiza lile wazo la kumtoa mwanangu sadaka, au la kumtoa kama vile nini, kama vile sadaka, kumtoa kafara. Kama kafara kwa yule mganga. Sasa baada ya kuwa yule mganga amekufa, mtoto mimi sijafanikiwa kumtoa, mganga amekufa, ndipo nikachanganyikiwa. Mambo yakazidi kuwa magumu, mali zikaisha zote, gari nikauza, nilianza kuuza gari moja baada ya nyingine. Nikawa naenda kwa waganga huku kujaribu kutafuta maisha, inashindikana. Mwishowe akili zangu zikawa kama mtu ambaye amepagawa. Baadaye mke wangu akachukua watoto akarudi kwenda kuishi kwao, na mimi nikabaki Dar es Salaam, lakini nikiwa katika mahangaiko. Na ndipo nakumbuka siku moja nikiwa mazingira ya pale Feri, pale Dar es Salaam kuna sehemu posta ya zamani, kuna eneo wanaita Feri. Maeneo yale nilikuwa napenda kwenda kupumzika. Wakati huo nikiwa ni kama mtu ambaye tayari nimechanganyikiwa, akili yangu haiko vizuri, naona mali zimeteketea. Nilifika mahala nikakosa kila kitu, nikauza nyumba na mahala pa kulala nikawa tena sina, nikawa nasumbuka, nikawa nalala pale bichi, nikawa nalala nje, wakati mwingine nikawa nalala Kariakoo, nikawa kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Kumbe wakati huo mke wangu pamoja kwamba amebeba watoto, ameenda kuishi kwao huko Dar es Salaam, ameenda kukaa mitaa ya Kigogo huko Dar es Salaam. Bado akiwa kule ameendelea kufanya maombi, akiwa eneo moja wanaita Igogo, akiishi na mjomba wake akiitwa John Mluge na shangazi yake akiitwa Salome. Hawa watu walikuwa watu wa kanisa. Pasipo mimi kujua waliendelea kuomba pasipo mimi kujua. Ndipo siku moja nikajikuta nimelala, nilikuwa nimelala usiku, nikiwa nimelala pale bichi, pale feri, nikajikuta ninavutika kama vile kuna kitu kinaniambia, hebu inuka, jikaze, ondoka, nenda kanisani, nenda kanisani, nenda kanisani. Hiyo kauli ikawa inajirudia, ni kama sauti nasikia, kama vile mtu ananisemesha kwamba niende kanisani. Kweli nikachukua hatua. Hatua nilizozichukua ni zipi? Nilichukua hatua ya mimi kufunga safari moja kwa moja na kwenda kanisani. Sasa nilivyokwenda kanisani, nilienda kanisa moja, nakumbuka liko pale maeneo ya Mwembe Chai, nikaingia pale. Na nilijuaje kama ni kanisa? Wakati nimepata hiyo sauti au nimepata hiyo taarifa ya kwamba kwa nini nisiende kanisani, nilikuwa najiuliza maswali. Lakini nikawa yani nafsi yangu ikawa inagoma, nikawa najaribu kujiuliza kwamba mimi kwa nini niambiwe kwenda kanisani? Kwa nini nisiye nafsi yangu inanisukuma kwenda kanisani? Nikawa najiuliza kwa nini nisiambiwe niende mahala pengine popote zaidi ya kanisani? Sasa kuna kitu ambacho nilifundishwa katika imani, wanasema alhayau min imani, kuwa na haya ndio Uislamu. Sasa mimi nilikuwa nabebwa na huo msukumo kwamba mimi baba yangu imani yake hii, mama yake imani yake hii, wajomba zangu imani zao ni hizi, ndugu kwenye familia wote imani ni hii. Mimi leo wakisikia nimeenda kanisani au jamii inayonitambua mimi wakijua nimeenda kanisani itakuwaje? Lakini nilijipa moyo, nikapiga hatua, nikaondoka kwenda natembea polepole polepole mpaka nikafika maeneo ya Magomeni, nikaona bango limeandikwa kanisa likielekeza hapa ni kanisa. Mimi nikawa nimevamia, nikaingia pale kanisani. Na baada ya kuingia pale, bahati nzuri ilikuwa ni neema ya Mungu, wakati naenda pale mpaka nafika maeneo ya Mwembe Chai, kwa sababu ya ile kujiuliza uliza maswali ilichukua muda mrefu, sikufanya maamuzi masaa yale yale kwenda. Ina maana mpaka nafika pale ulikuwa ni muda ambapo watu walikuwa wako kwenye kipindi, ilikuwa ni kipindi ambapo watu walikuwa wanapata mafundisho pale ya neno la Mungu. Kwa hiyo nikajikuta na mimi nimeingia. Nilivyoingia mle kanisani nikakuta watu wamo, mimi nikakaa kwenye mabenchi kule nyuma. Nimekaa nikaona kuna mtumishi mmoja alikuwa amesimama, alikuwa anafundisha Biblia. Mimi ndio nimeingia kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe, sikuwahi kuingia kanisani. Sasa nikajikuta nimeingia kanisani, nikakaa kwenye mabenchi.
Sasa nikaona yule bwana anaendelea kufundisha, ila kwenye lile benchi ambayo nilifika nikakaa, kulikuwa kuna wamama wengine walikuwa wamekaa pale. Kwa sababu ya muonekano wangu, namna nilivyo, waliogopa kwa sababu nilikuwa mtu ambaye analala tayari nje, ina maana nilikuwa mchafu, nilikuwa niko hovyo, sieleweki. Wale wamama waliondoka wakanikimbia kwenye lile benchi. Walivyoinuka kutoka, na mimi nikakasirika. Nikaona sasa kama nimeambiwa, sauti imeniambia nije kanisani. Sasa nimekuja kanisani. Halafu hao watu nimewakuta wamekaa, wamenikimbia. Nikaamua na mimi nitoke nje. Wakati natoka nje, yule mtumishi aliyekuwa anahubiri pale akaniona natoka, akaomba watu wanifate kuja kunichukua. Wakanifata, akasema mleteni hapa huyo. Wakanichukua wakanipeleka pale mbele. Mtumishi akaniambia, mbona unatoka? Una shida gani? Nikasema mimi nina shida, nina matatizo, ndio maana nimekuja kanisani. Akaniuliza yule mtumishi, una matatizo gani? Nikamwambia mimi nina matatizo mengi. Sasa amenipa maiki ili nianze kutoa maelezo nina shida gani. Ghafla wakati nimeshika ile maiki, nilishangaa kama nimepigwa kitu kizito, ni kama vile nina maana nimepoteza fahamu, na kweli baadaye sikuwa na kumbukumbu kabisa. Nimekuja kustuka niko kwenye chumba kingine, ina maana narudiwa na fahamu, ndipo naambiwa kwamba kumbe muda ule